Je, unajua ya kwamba filamu ni biashara? Sekta ya sanaa kiujumla ina mchango mkubwa katika pato la uchumi wa nchi, na hii imejidhihirisha tangu miaka 1990 na kuendelea. Mwaka 2018 sekta hii imechangia kasi ya ukuaji wa uchumi kwa asilimia 13.75. Kila kwenye mafanikio yenye kuleta maendeleo, nyuma yake kuna mtu aliyekubali kuchoma mishale yenye ncha kali kwa ajili ya watu wengine.
Jina langu naitwa Chrisant Mhenga. Nimeanza sanaa mwaka 1999 na kundi la sanaa la Kaole. Kwa sababu wakati huo tumeanza na kundi la Kaole kuwepo na kina mzee Kipara, Mama Ambiriki, Mzee Pwagu, hao ni baadhi ya wasanii ambao walitoka Radio Tanzania miaka hiyo na wakaingia katika fani ya uigizaji. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba hiyo ilipelekea kuhamasisha vijana wengi wakaanza kuigiza na kucheza katika fani ya filamu.
Mimi ni msanii, naweza nikasema ni msanii mkongwe, nimetoka toka enzi za Kaole. Wakati nipo Kaole Sanaa Group, kiongozi wangu alikuwa ni Chrisant Mhenga. Na naweza nikasema kwamba Chrisant Mhenga ndiye alifanya mimi leo kuweza kufika hapa na kuweza kuitwa Johari na kuweza kutambulika na jamii nzima inayonizunguka.
Fupi, nikimzungumza Chrisant Mhenga, Chris amebrand, sio kutengeneza, amebrand wasanii wengi kuliko watu wanavyofikiri. Chris alikuwa anajua test ya picha, alikuwa anajua nini kitamkwe, alikuwa anajua story, alikuwa anajua huyu namtengeneza anatakiwa aperform kwenye kiwango gani kutokana na karakta yake. Tofauti na madirector wengi ambao leo tunao. Director ambao leo tunao, yeye anakaa kwenye setting, kazi yake kuamrisha tu, stand by, roll, action, cut.
Mafanikio ya wasanii wengine walioyapata, ambapo wasanii wanaweza kujivunia kuendesha maisha yao kupitia sanaa. Sasa hivi kuna baadhi ya wasanii wanaendesha maisha yao na familia zao kupitia sanaa. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa upande wangu naweza kujivunia.
Huyu ndiye muhunzi kwenye jiwe la wahashi.